Hatimaye katika sehemu ya pili ya picha safi wanaita In the Mask, tunasonga mbele professional kama kawaida 0715269900. Pale ambapo tulishia katika sehemu ya kwanza ndipo tunapoanzia. Mzee alijitahidi sana kupambana, lakini juhudi zote zilizimishwa na mshale mmoja ambao alipigwa maeneo ya kifuani. Wakati huo watoto wake wanashuhudia jinsi ambavyo mzee anazidi kutaabika, anapambania uhai wao. Askari ndo kwanza wanaongezeka.
자네가 아무리 그래봤자
Anaambiwa tu vyovyote vile utakavyofanya, dunia haitakaa ibadilike, itaendelea kubaki vile vile, isipokuwa ni watu ndio wanabadilika.
변하지.
당신이 어찌.
Kwa nini inakuwa ni wewe?
변하지.
Kwa nini ni wewe?
단지 사람만
Anaambia dunia itabadilika, watu pekee ndio watakaobadilika. Alishangaa sana rafiki yake ambaye alikuwa ni mtumwa wake kwa muda wote, lakini akaamua kumsamehe na kumfanya kuwa rafiki yake. Sasa leo hii ndo yeye anayekuja kumtendea unyama namna hii. Watoto walijikaza tu wasipige kelele kumlilia baba yao, kwa sababu endapo wangelia tu wangepoteza maisha yao pia. Hiyo Kusanga na shangaa, ha, baba, baba ndo anafanya hivi baba. Mzee alisikia purupushani humo, akaleta upanga. Cha! Lengo ni kuwamaliza wanakijiji wote ambao walikuwa wanapinga ule unyanyasaji na ukosefu wa haki ulikuwa ukiendelea katika maeneo haya. Wakati anavuta ule upanga, ulimpitia bwana mdogo humo ndani ukamchinja mkono kidogo. Sasa amepewa amri ammalizie rafiki yake. Kanyanyua upanga. Hello. Chana. Akawa amemaliza kabisa mahesabu. Alafu anamwambia usinilaumu mimi.
제 사람.
Jilaumu mwenyewe kwa kuzaliwa katika wakati kama huu, katika nchi isiyokuwa na amani. Anaondoka.
아버지! 아버지!
Ndipo sasa watoto wanatoka, baba, baba, baba.
아버지!
Wameshuhudia kila kitu. Baba.
지루야,
Chili Woya kamkamata kijana wake.
괜찮으냐?
Uko salama lakini? Anasema baba. Baba.
너희는
Wote mko salama lakini?
예, 아버지.
Ndiyo baba.
우린
Tuko salama kabisa wote.
호산이가 우릴.
살아남.
Hiyo Kusang na sisi tuko salama. Anasema sasa naomba uishi.
너희는
Lazima uendelee kuishi.
반드시 살아남.
Lazima muendelee kuishi wanangu.
이 애비가 바꾸지 못한 세상을
Lazima muishi ili muweze kubadilisha hii dunia ambayo imeshindikana kubadilika.
아버지!
Baba. Watoto walilia.
서둘러거라.
Anasema harakisheni, kimbieni.
어서 저리를 피해.
Kimbieni mtoke hapa. Lazima muendelee kuishi.
애비가 바꾸지 못한 세상을
Lazima mbadili hii dunia, muibadilishe. Japo kwa imegoma kubadilika, lakini lazima muishi ili muje kuibadilisha.
아버지!
Taratibu kabisa babake na Chili Woyo anapoteza maisha.
Basi unaambiwa Chili Wo pamoja na Uyunga, mtu na dada yake, ilibidi waondoke sasa, wakatafute sehemu ambayo wanaweza wakabangaiza maisha yao, wakaendelea kuishi.
우영아, 좀만 참아.
Chiliwo anamwambia Uyunga, vumilia kidogo mdogo wangu,
우영아, 좀만 기다려.
naomba nisubiri hapa. Bwana mdogo alikuwa na hasira vibaya mno, akaiendea ile ngoma ambayo baba yake aliibamiza akauawa. Sasa naye pia anataka kurudia kitu kile kile.
너와 우영이는 살아남지
Anakumbuka babake alimwambia lazima uendelee kuishi,
못한 세상.
mimi nakulinda wewe ili wewe umlinde dadako, kwa hiyo lazima uendelee kuishi mwanangu. Alikumbuka yote yaliyotokea. Basi katika maisha yake yote dogo mpaka alipokuwa mtu mzima bado aliendelea kukumbuka yaliyotokea. Hatimaye sasa amekuwa mtu mzima, ndio huyo hapa wanamuita Chiliwo. Leo kuna mtu alikuja kwa ajili ya kubamiza ngoma ile ile. Jamaa akamuwai. Asema wewe unafanya nini hapa?
누구세요?
나
Wewe ni nani? Mimi
의금부 나장.
ni askari. Naitwa Choi Chilwo.
근데요?
Sasa kwa nini unanizuia?
죽여요? 억울한 일이...
Kwa nini unanizuia nisigonge ngoma wakati haki yangu nimeshindwa kutendewa haki?
예.
Nani amesema hivyo wewe?
야,
Hii ipo hapa kwa ajili ya show tu, sio kwamba ukibamiza hii ngoma eti ndio utapata haki yako. Hii ni mapambo tu.
통이야.
Haitakusaidia chochote.
큰일 나.
Kwa hiyo naomba usigonge hii ngoma, vinginevyo utakufa.
나도. 응? 에. 에, 가자.
Haya, kwenda. Achana na hii ngoma, hii ngoma haiwezi kupatia haki. Jamaa siku hizi amekuwa askari. Anafanya kazi kwenye serikali ile ile.
아버지는 내게 두 가지 유언을 하셨다. 살아남아라.
Anasema nakumbuka tu maneno ya mwisho babangu ni kwamba aliniomba niishi, niendelee kuishi ili nije kubadilisha hii dunia ambayo imeshindikana kubadilika kwa muda mrefu.
스스로 또한
Lakini watu ambao
변하지 않는다.
wanataka kubadilisha hii dunia hawezi kusurvive kwenye dunia hiyo hiyo. Sasa mimi nitafanyaje? Si ni bora tu niwe askari hivi ili angalau niendelee kuishi.
비겁하다고? 모르시는
Jamaa ameamua sasa kuwa askari kwenye serikali ile ile.
빌부터 징악의 처신에 겨우 먹고 산다.
Sasa mimi ninachohitaji bana ni kupata chochote kwa ajili ya kuweka tumboni basi. Mambo mengine hayo mimi siwezi kufanya. Akamleta huyu jamaa kwenye bwawa fulani hivi ambalo wanaamini kwamba kuna roho fulani iko hapa ambayo ukiomba inaweza kukusaidia. Sema kwa hiyo unachosema ni kwamba
처음엔 그냥 빌려준다고 하더니
umekopa pesa kwa ofisa mmoja ambaye alikwambia nakukopesha bila riba, si ndio?
뭐 못 내 받고
Anasema ndio. Alafu baadaye ametaka umlipe na riba. Sema ndio.
이시라고 한다. 마누라는 행방도 모르겠.
Kwa hiyo uliposhindwa kumlipa riba ndo amechukua na duka lako pia amekunyang'anya. Nasema ndicho kilichotokea haswa.
예?
Basi tupia hela pale katikati, alafu uombe chochote unachoomba na roho iliyoko hapa itakusaidia.
여기
Pale
이라는 연못인데.
unajua hili ni bwawa maalum ambapo kuna roho fulani huwa inasaidia watu.
에이, 안 그래도 속도...
Hey, vipi wewe, mimi nakwambia sina pesa unaniambia niweke pesa tena.
아,
Sema unajua mimi nafanya hivi kwa sababu nakuhurumia, alafu unaanza kubishabisha tena. Kama hutaki basi acha.
에이, 말도 안 돼요!
Hamna bana, mimi sina pesa bana, nitatoaje pesa tena wakati na matatizo chungu nzima?
아니 생각.
Basi kama uamini acha. Kwani nini? Kwani lazima? Mimi sina kusaidia, kama hutaki achana na mimi sasa. Naondoka zangu. Jamaa kaondoka. Msela akafikiria akaona inaweza kuwa kweli eti. Kwani pesa kitu gani? Hebu ngoja nitoe nijaribu. Akanuia kwanza kitu ambacho alikuwa anakitaka. Baada ya pale akaamua kuitoa ile pesa. Aishaelekezwa pa kurusha. Basi akaamini huenda alichokifanya kinaweza kuleta matunda, lakini kumbe jamaa alikuwa amejificha tu hapo pembeni.
Baada tu yule mtu kuondoka na shida zake, jamaa kasogea kwenye ile bwawa. Kumbe alikuwa ameshaweka kikapu mzee baba huko chini. Ananyanyua anasema da.
이게
Huyu jamani ni bahili kweli.
일문이야?
Hande kasarafu kamoja tu ametoa. Anataka kuchukua hiyo sarafu. Jamaa alishaweka bakuli yani. Anawadanganya watu waje kuweka sadaka hapa, alafu anachukua anapita zake kushoto. Kairusha juu ile sarafu. Lakini ghafla na seti ile ngoma inabamizwa. Nani tena huyo? Kumbe jamaa baada ya kutoka tu pale alienda kugonga tena ile ile ngoma ambayo alikatazwa kugonga. Sasa kilichofuata, wanakukamata tu, wanakupeleka mahakamani, wanasikiliza kesi.
어느
Aone kama kweli ulikuwa na haki ya kugonga hiyo ngoma ama ni vipi.
만큼의 억울함도 없게 하고자 만든 것이
Asema hii ngoma inapogongwa ina maana kuna mtu atakuwa hajatendewa haki.
사연을 정확히 조사하여 전하께 올리거라.
예.
Sasa kesi ifuatiliwe kwa makini, ichunguzwe na ripoti imfikie mfalme haraka na upesi. Huyu ni kiongozi mkubwa tu ambaye wanafuatilia maswala. Naye ndo mkuu wa walinzi wote, askari wote wako chini yake, yeye ni kama general.
사연을 정확히 조사하거라.
어느 백성도 억울하면 안 된다.
Sasa yule bwana aliweza kukamatwa hapa, anatakiwa kuhojiwa, aseme ni kwa nini kagonga ile ngoma.
정확히 조사할 테. 예. 박이출 영감 마님의 돈
Anasema sasa nitakuuliza maswali, naomba ujibu ndio au hapana. Ni kweli kwamba ulikopa pesa? Anasema ndio, lakini sijasema useme lakini, sema ndio au hapana.
이자를 도 사실이냐?
Akasema ndio. Ni kweli kwamba ukulipa riba yoyote?
이자가
Ndio, lakini riba we sema kama ulilipa riba ama ukulipa. Hapana, sikulipa.
얼마나 억울하시겠냐.
Sasa kwa nini umegonga ngoma wakati kulipa riba? Si jamaa ana haki kabisa ya kuja kutaka kudai riba yake.
안 갚고
Ukikopa sharti ulipe mkopo, ulipe na riba.
딴 사람을 노비로 삼았더니
Kwa hiyo amemchukua mke wako aende akatumikie kama mtumwa na duka lako pia akakunyang'anya. Si ni kwa sababu kumlipa riba? Sasa wewe ulitegemea nini?
어느 백성도
Yaani mtu unakopa alafu unashindwa kulipa.
만드신
Unashindwa kulipia, unatakiwa kujua taratibu za mikopo. Ukikopa lazima ulipie na riba.
아직 꺼주시
Kiukweli kabisa ni kwamba jamaa aliambiwa anakopeshwa na hakuna haja ya kulipia riba. Yaani asingetozwa riba, lakini jamaa amekuja kubadilika baadaye kwa sababu tu ni ofisa mkubwa wa serikali.
형태가 있는 것이다.
Wamemgeuzia kibao jamaa wa watu maskini.
안 그러냐?
Kadaiwa hela aliyokopa, kadaiwa na riba pia kinyume na makubaliano, na ile riba kwa muda huo hakuwa nayo, kwa hiyo mke wake kachukuliwa utumwa na duka lake pia kanyang'anywa.
결이십니다.
예, 맞습니다.
Sasa anahukumiwa kwamba kugonga ile ngoma pasipokuwa na sababu maalum ni kosa kubwa sana ambalo amelifanya.
이걸 완전
Kwa hiyo kinachofuata ni kuadhibiwa. Huyu ni baba yake wa kambo ambaye anamlea kwa sasa.
신문고 하나 제대로
Sema wewe mpuzi, na wewe ndio umeshindwa kulinda ile ngoma mpaka huyu mwanaharamu ameigonga bila sababu ya msingi.
채누마!
Mpuzi mkubwa wewe, unatia aibu familia yangu.
없다.
Sema baba, unafikiri nitakuachia hivi? Hebu sogea hapa kwanza. Alimlukia bwana mdogo akamkwepa. Akawahi pale pia kwenye adhabu na yeye. Hawa ni askari ambao wanatakiwa kulinda ile ngoma, lakini walishindwa kulinda mpaka mtu akaenda kuibamiza bila kuwa na sababu za msingi.
30일 새벽 당직이다.
아, 그거 가지고는 안 됩니다. 모두가
Basi baada ya pale iliweza kutolewa adhabu kali pia kwa huyu mzee. Huyu mzee ndo baba wa kambo ambaye anamlea Chiriwo kwa sasa,
맡기겠습니다.
자네가 웬
na dada yake pia na Chiriwo ambaye wanamuita Uyong alishapata mlezi pia, analelewa huko. Wametengana, familia imebakiza watu wawili, lakini kwa sasa wametengana, kila mmoja anaishi katika upande wake.
아유, 바빠가지고 말이야.
Basi huyu ndo mke wa huyu mzee ambaye ni kama mama yake wa kambo na Chiriwo,
아들, 근데 똥개 사건이 뭐야?
아, 그것도 몰라. 원예 대감집서.
na huyu hapa ni kama bibi yake.
그게 아니라요, 장모님.
Katika familia wamekaa hapa sasa, wanapata msosi kwa pamoja.
근데
Kwa Kuna biashara za hapa na pale pia ambazo mama huyu anazifanya pamoja na huyu bibi.
우리 같은 나장들을 보내서 채무자들을 괴롭히라고 시키는 거죠.
이런 내밀할 것들.
Basi wakati huo anajaribu kupiga stori pia kuhusiana na mwenendo mzima wa taifa ambao unaendelea. Nchi haina haki, lakini ndio hivyo wanafanya kazi kwenye serikali hiyo hiyo kwa sababu ili at least waweze kupata chochote kwa ajili ya kulisha familia zao.
의외로 또
Maisha ndivyo yalivyo na dunia mpaka hivi sasa haijabadilika.
그러니까
Mke wake pamoja na mama mkwe wao ni kucheka tu, hawana shida.
오 하면은
Hawa kwa sasa wanaitwa mbwa. Hawa wanaofanya kazi, wafanyakazi wa chini ya walinzi, wanaonekana ni kama mbwa tu kwa wale maofisa wa ngazi za juu.
똥개
잠 잡고 있어. 이번 똥개에 걸린 사람 누군지 알아? 김홍조날이야.
Anasema hivi, unajua lakini kwamba wanayemtaja sasa hivi ni nani?
아버지요?
Anamtaja Kim Honjo. Kim Honjo ndo mtu ambaye anamlea binti, anamuita Woyong dadake.
아, 네 하나밖에 없는 친동생이잖아.
Lakini kumbuka eti kwamba Woyong ndo dada yako pekee.
오라비로 단
Kwa hiyo inabidi umsaidie Kim Honjo ambaye ni baba anayemlea dada yako.
네가 모른
Jitahidi bwana.
달려낸 동생인데 이놈아.
Unajua amemlea vizuri sana dada yako mpaka hivi sasa.
다른 나장 보내마.
Kwa hiyo hakikisha unajitahidi kumsaidia Kim Honjo
그러면 그냥 또 대로 곤장을 그냥 어?
ambaye amemsaidia dada yako mpaka sasa hivi. Jitahidi ese.
예비의 심오한 뜻을
Anampatia taarifa maana yake Kim Honjo naye pia yuko hatarini mpaka sasa hivi.
사천 왜?
이래.
아니, 내일 모레면 환갑인 분도 면신례를 당해요?
아니 나이 먹었다고 면실례를 면할 줄 알아 이놈아.
Basi hata hivyo Kim Honjo anapatikana maeneo haya. Alikuwa mwalimu kwa muda mrefu tu, amefundisha watu kusoma na kuandika na mambo mengine mbalimbali, historia ya taifa na vitu kama hivyo. Watu wengi sana wamepitia katika mikono yake. Lakini leo hii ghafla tu kafikia uzeeni kabisa, miaka 60 na kitu, ameamua kuwa ofisa wa serikali. Sasa mara baada tu ya kujiunga, leo hii wamemlazimisha, kuna sherehe inatakiwa ifanyike. Ameandaa sherehe hii kwa kutumia gharama kubwa sana. Ni afisa mpya amekwenda kuajiriwa katika serikali. Anasema jamani, japokuwa sio kiasi kikubwa sana nilichokiandaa, lakini naomba tumpokee. We mgeni wetu wewe.
한 달 동안 이 상차를 떠는
Nimesikia muda wote ulikuwa mwalimu huko. Sasa ni ghafla tu ndo umekuwa ofisa. Hauna hata siku mbili tatu. Pesa umetoa wapi pesa kubwa nyingi kiasi hichi mpaka umeweza kuandaa sherehe kubwa namna hii?
상차림은 오늘까지만 하고 본격적인 면신례.
Basi lakini wakati huu ndio yule bwana anamuita hiyo ndo. Anaambiwa kwa leo sherehe hii inatosha. Ila kesho ndo kutakuwa na sherehe yenyewe hasa.
역시 면신례는
Maofisa wanaonekana kufurahia sana. Kumbe ulimshinikiza huyu mzee aandae sherehe wakijua kabisa hana pesa ili aweze kukopa, maana kipindi hicho kama una pesa kinachofuata ni kukopa tu. Kwa hiyo alikopa pesa, wanajua watatafuta namna ama walimtafutia sababu ya kuhakikisha wanambana mzee huyu. Kwa hiyo walimlazimisha andae sherehe wakijua hana pesa, na baada ya pale ikabidi kukopa tena mkopo wenye riba kubwa mno. Lengo lao ni kumwangamiza huyu mzee, wanaye kisa naye kikubwa tu. Na aliyebeba mambo haya yote sio mwingine bali ndo yule mzee mzima wanamuita hiyo Wondo. Hada ya pale mzee wanamfanyia udhalilishaji wa kila namna maskini. Hiyo ndo mwenyewe ndo huyu hapa.
똥개한테 가서 부탁을 좀 해야겠습니다.
뭐라고?
Basi bwana mdogo baada ya kupatiwa hiyo story kwamba Kim Wonjo yuko hatarini,
아무리 그래도 같은 양반이고.
같은
badala ya kufanya namna ya kumsaidia, lakini akasema hapana, itabidi niende nikaongea na Kim Wonjo mwenyewe kwanza.
양 설득해 이놈아. 달라는 거 있으면 빨리 주라고 그래.
그래도 가보긴 할래요.
Ngoja niende nikajaribu. Akanyanyuka Chilwo.
무슨 일이냐?
Akaja kwanza kwa mzee mzima wanamuita hiyo Wondo.
홍주 어른 연세도 있으시고 하니.
Anataka kuja kumbembeleza eti ikiwezekana mzee asipatiwe adhabu iliyokuwa imepangwa.
하는 게냐?
송구합니다.
Anasema nimekuja kulingana na kesi ya Kim Wonjo.
장을 치가 어물쩡
Sema wewe mpuzi kama wewe, askari wa ngazi ya chini kabisa unakuja kuzungumza na mimi?
목숨이 날아갈 것이야.
그 연세.
Kwa Kwanza unahusikaje? Hili swali linakuhusuje?
목숨을 잃으실 수도.
Anasema lakini jamani, yule ni mzee eti akiadhibiwa hiyo adhabu inaweza kusababisha kuharibu kabisa maisha yake, maana amezeeka, sio vizuri. Anajaribu kumtetea, lakini hata hivyo hawakutaka kumsikiliza.
이리 오너라.
Anataka kuondoka, naambia hebu rudi hapa kwanza. Zikarushwa sarafu kama 5 hivi.
수고비다. 가서 탁주나 사 먹거라.
Hiyo ni pesa kwa ajili ya kukompensate maumivu ambayo ameyapata. Nenda kanunue vinywaji. Nini? Mbona nitazama tu?
부족한 게
Haitoshi au?
아니옵니다.
Hapana, hapana, sio kwamba haitoshi.
싸웁니다.
Tunashukuru sana. Kulikuwa na maskini wengine pia pale wakaokota zile pesa. Jamaa aliokota tu, lakini ana hasira mno na huyu mtu. Wanamuita hiyo ndoo. Ikasirika sana, ni udhalilishaji wa aina gani huu? Sehemu ya tatu ndio inayofuata, tunaunganisha.